Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Najua unataka kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho msanii wa WCB Wasafi ambaye wengi tunafahamu kama Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi, kitu ambacho amekifanya siku ya leo. Nataka nikusogeze nacho, lakini watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba ni moja kati ya kitu ambacho kinataka kuleta ushindani katika muziki wa Bongo Flava. Moja kati ya vitu ambavyo wote tunavifahamu ni kwamba kuna ushindani ambao unaendelea kati ya msanii Harmonize all the way from Konde Music Worldwide pamoja na WCB Wasafi. Sasa kitu ambacho amekifanya Rayvanny Vanny Boy kimeweza kuzidisha kitu fulani hivi ambacho itabidi ukifahamu, nitakusogezea story nzima. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. E bana, moja kati ya vitu ambavyo vile vile itabidi uvifahamu, natakiwa ufahamu kabisa kwamba toka mwanzoni mwa mwaka huu umekuwepo utaratibu wa wasanii tofauti tofauti wa muziki wa Bongo Flava kuweza kutafuta lile jukumu au kuweza kugombania lile jukumu la kwamba ni nani ataweza kuipeleka Singeli International. Ameanza Harmonize, amejidai kwamba ataweza kuipeleka Singeli International na kwa kiasi fulani amefanikiwa kuipeleka Singeli International. Vile vile wamekuja Meja Kunta pamoja na Lavalava wamefanya vizuri, na msema kweli ile Singeli imeweza kwenda international kabisa kwa sababu imewafikia hadi wa Marekani, imeweza kwenda viral sana. Lakini vile vile ikumbuke kabisa kwamba Singeli kwenda international sio mpaka ipelekwe na msanii mkubwa, ikumbukwe na watu kama akina Dulla Makabila pamoja na Msaga Sumu washaipeleka Singeli International kwa uwezo wao na kuifikisha pale ambapo walitakiwa kuifikisha. Lakini this time around kuna kitu ambacho kinafanyika, yani wasanii wengi wa muziki wa Bongo Flava wanahamia kule kwenye Singeli na kuona ni nani ataweza kuipeleka kule ambako inatakiwa kufika. Sasa this time around msanii Rayvanny Vanny Boy ameweza kufuata nyayo za msanii Harmonize yule ambaye aliondoka katika Lekelebe WCB Wasafi Septemba mwaka 2019. Ameweza kumfuata msanii Harmonize na kuweza kuungana naye kwa sababu na yeye ameweza kuachia wimbo wa Singeli kupitia katika ukurasa wa Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi. Ameweza kuachia video ambayo inamuonyesha yeye akiwa kwenye gari na washikaji fulani, alafu wanaimba nyimbo ya Singeli ambayo ameimba yeye mwenyewe Rayvanny Vanny Boy, na hiyo nyimbo akawa ametaga ameandika inafahamika kama Miss Buza. Tunafahamu kabisa kwamba Buza limekuwa ni eneo ambalo lina Waswahili wengi this time around na linatumika sana katika mitandao ya kijamii. Wameposti hivyo, Watanzania wengi wameweza kupita katika ukurasa wa Rayvanny Vanny Boy na kuweza kutoa comment tofauti tofauti ambazo nataka nikusogeze nazo. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Moja, mtu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz, wengi tunamfahamu kama Dosio wa WCB Wasafi, amesema wameyataka wacha wayapate. Rayvanny akaja akasema milipuko inakuja 2020, afu akawa amemtag Diamond Platnumz, afu akawa ametag WCB for life. Mtu ambaye anafahamika kama Dido Platnumz akaja akaweka emoji za fire, Saleka Zola akaweka emoji za fire pia. Mtu ambaye anafahamika kama Sam TZ kasema chui, Mtenda Jayala akaweka emoji fulani hivi. Mtu ambaye anafahamika kama Prince Joali kaweka emoji za kucheka. Huyu mwingine kasema wacha we. Mtu ambaye anafahamika kama sitaweza kumtaja jina kaweka emoji za love. Huyu Rose Kinyua akasema nifuate, afa akaweka emoji za love pia. Huyu mwingine kasema mnatisha jomba. Huyu mwingine kasema chui. Oh, sitaweza kumaliza hii comment kwa sababu ina miss vitu fulani. Teni Savage kaweka emoji za fire pia. Huyu mwingine kaweka emoji za fire akasema chui. Huyu mwingine kasema Van Boy. Mwingine sitaweza kusoma hii, kasema piga kelele kwa van yake. Huyu mwingine kasema new feed active. Huyu mwingine kasema chui mwenyewe nakukubali sana. Huyu mwingine kasema chui achia hiyo. Huyu mwingine kasema yani Wasafi bana mpaka Singeli tupo, hatuache hata mifupa. Huyu mwingine kasema mbona sielewi hii ni ngoma gani? Huyu mwingine kasema Van Boy chui, afa kama amemtag Rayvanny V Van Boy. Huyu mwingine kasema naona vibe kama rote, afu akawa amemtag Rayvanny. Huyu mwingine kasema woyo woyo. Huyu mwingine kasema noma sana. Huyu mwingine kasema hatari. Huyu mwingine sitaweza kumaliza pia. Huyu mwingine kasema emoji za fire. Huyu mwingine kasema damni. Huyu mwingine kasema Rayvanny Vivan. Huyu mwingine kasema mna mambo wa bongo. Huyu mwingine kasema wape. Huyu mwingine kasema hatari sana. Huyu mwingine kasema chui. Huyu mwingine Kasema vijora pambe vya Mombasa asitaweza kumaliza, kumbe ni tangazo. Mwingine kasema kweli Harmonize kawaamsha kwenye singeli na nyie mmeanza pita huko WCB. Mwingine kasema ndugu zako wanapambania singeli huko. Mwingine kasema wewe umemuona kaimba na wewe unaimba da. Yani kasema wewe umemuona tembo kaimba na wewe unaimba. Mwingine kasema sauti yako tu inanikosha. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zinaweza kuruka kupitia katika ukurasa wa Rayvanny Vanny Boy baada ya kuwa ameposti ishuka hiyo ambayo inahusisha yeye kuweza kuimba mziki wa singeli. Lakini vile vile tumeona tu balance story tuweze kupita katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize, wengi wanapenda kumuita Jeshi, wengine wanapenda kumuita Tembo. Tuone ni kitu gani ambacho amekifanya kufuatia Rayvanny kuposti hii clip ambayo inamuonesha yeye kwamba atakuja kuachia wimbo wa singeli hivi karibuni. Ukiangalia picha ya mwisho kuiposti mtu mzima Harmonize ameposti picha ikiwa katika gari, na katika gari hilo kwa nyuma kuna msichana fulani, inaonekana ni video ipo inashutiwa. Sasa kikubwa ni pale ambapo location ya picha hiyo inasoma South Africa. Ina maana this time around Harmonize yuko South Africa. Baada ya kuwa ameposti picha hiyo, alimtagi mpiga picha wake ambaye anafahamika kama Jaburanti. Baada ya kumtag Jabranti aliweka emoji ya tembo. Sasa Watanzania wengi waliweza kushuka katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize na kuweza kudondosha comment tofauti tofauti. Mtu ambaye anafahamika kama Bongera Nyao kaweka emoji za fire. Diva the Boss kasema my G, afa kasema elevated, akamtag Harmonize TZ. Etania Brown kasema sema unavimba sana hata kama hela ni nyingi. Huyu mwingine kasema blessed bro, Harmonize mafanikio yanazidi kuja, Konde Gang for everybody. Ili ni tangazo sitaweza kulisoma. Huyu mwingine kasema umetisha Konde Boy. Huyu mwingine kasema kuna kitu kinakuja. Huyu mwingine kasema love you bro, afa akaweka emoji za love. Huyu mwingine kasema hatari na nusu. Huyu mwingine kasema tembo. Huyu mwingine kasema jeshi, afa akamalizia na emoji za fire. Kalma Store Online TV kaweka emoji za fire. Hamisa Mobetto AU kaweka emoji za fire pia. Watu wanaweka matangazo tofauti tofauti ambayo sitaweza kupita nayo. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Ya Chita kasema respect. Halafu Brighton 12 kasema wakimbize hadi wakome, afa kama amemtag Harmonize TZ. Chini Kisula kasema konde yake. Sitaweza kusoma. Huyu mwingine kasema jeshi, afa akaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema sitaweza kusoma pia. Huyu mwingine kasema tembo. Huyu mwingine kasema achia tu tembo, hakuna namna. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Tembo, au wengi wanamfahamu kama Jeshi, au wengi wanapenda kumuita Harmonize, wengine wanapenda kumuita vile vile Mbunge. Kwa hiyo Harmonize this time around yuko South Africa, na wengi wameweza kusema kwamba huenda hii ni video ambayo ipo inashutiwa. Ikumbuke kabisa kwamba Harmonize all the way from Konde Music Worldwide anategemea kuachia albamu yake ambaye yeye anaita Afro East 2020 ambayo ataweza kuiunlock siku ya tarehe 14 mwezi wa tatu, ambayo itakuwa ni siku ya birthday party yake ambayo itafanyika maeneo ya Mlimani City, na anasema karibia watu 500 tayari wameshaalikwa katika uzinduzi wa albamu hiyo. Sasa kikubwa ni pale ambapo watu wengi wanasubiria mapokezi ya albamu hiyo kwamba itakuwa vipi, kutokana kwamba tayari siku za nyuma Harmonize kashataja ngoma ambazo zitakuwa zikipatikana katika albamu hiyo, na moja kati ya vitu ambavyo Watanzania wengi wanazidi kuvipendekeza katika albamu hiyo ni kutaka kuona kama hiyo albamu itakuja kufunika ile albamu ambayo aliachia Diamond Platnumz mwaka juzi. Albamu hiyo ilikuwa inafahamika kama A Boy from Tandale. Sasa watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba je, albamu ambayo anaiachia mtu mzima Harmonize all the way from Konde Music Worldwide itaweza kufunika zile album au ile album ambayo aliachia aliyekuwa bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz ambaye aliachia mwaka juzi inafahamika kama A Boy from Tandale. Vile vile katika albamu hii Harmonize aliweza kutaja kwamba kuna ngoma ambayo kawashirikisha, ili ni kundi Morgan Heritage. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba hii ngoma ambayo inafahamika kama Malaika ambayo amewashirikisha Morgan Heritage, je, itakuwa ni album kubwa, itakuwa ni ngoma kubwa kuzidi ile ngoma ya Hallelujah ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameweka katika albamu yake ya A Boy from Tandale na alifanya na Morgan Heritage. Let us wait and see ni kitu gani ambacho kita happen, lakini in case you don't know, Ngoma ambazo zitapatikana katika album ya msanii Harmonize ni pamoja na ni ngoma 18, nataka nikusogeze nazo. Ngoma ya kwanza inafahamika kama Bedroom, ameifanya peke yake. Your Body amemshirikisha Burna Boy. Fall in Love amefanya peke yake, na Nimaliza featuring Mr Blue, Kabaisa all the way from Bongo Tanzania. Namba 5 ni I Miss You kaifanya kama yeye. Namba 6 ni Good kaifanya mwenyewe Harmonize. Namba 7 ni Never Give Up featuring The Odd. Namba 8 ni Wife ambayo amemshirikisha mtu mzima Lady Jaydee. Namba 9 inafahamika kama Mpaka Kesho kaifanya yeye mwenyewe. Namba 10 inafahamika kama Malaika amemshirikisha Morgan Heritage, na namba 11 inafahamika kama Uno. Namba 12 ni Daya amemshirikisha Khaligraph Jones na DJ7. Namba 13 ni Body ambayo kamshirikisha Final. Namba 14 ni Mama kaifanya kama yeye. Namba 15 ni Rumba ambayo kaifanya na Skales pamoja na DJ7. Namba 16 ni Pain featuring Yemi Alade. Namba 17 ni Move It featuring Mr Eazi and Faz, na namba 18 ni Hujanikomoa. Hizo ni baadhi ya ngoma ambazo zitapatikana katika albamu hiyo ya msanii Harmonize all the way from Konde Music Worldwide. Najua unahitaji kusikia vitu vingi kutoka kwa wasanii wetu kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Endelea kukaa karibu na Elly Media, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Ukishabonyeza neno ni jekundu hapo chini ya video hii, litabadilika rangi kutoka kuwa red kwa wale wataalamu wa rangi hadi kuwa colorless, na hiyo itakuambia kwamba tayari ushajiunga na sisi, na sisi tukiwa tunaachia update zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kupita nazo. Boom shaka.